Young Africans leo inashuka dimbani kumenyana na KMC, ambapo Yanga itakuwa ugenini, lakini katika uwanja ambao wameutumia kama uwanja wa nyumbani wa KMC Complex, na KMC wenyewe ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Of course ni moja kati ya mechi ambazo zinakwenda kuwa ni za kitofauti, moja ya mechi ambayo inakwenda kuwa ni special. Of course tu kila mmoja anafahamu ugumu waliokuwa nao KMC pindi tu anapokutana na Young Africans, moja kati ya timu ambazo huwa zinacheza vizuri sana, na of course tunatambua vizuri pia uwezo wao, tunatambua vizuri namna ambavyo timu ilivyo, performance ya wachezaji na vitu vingi tu ambavyo vimekuwa vikitokea, vimekuwa vikiimpress of course, na mashabiki wanatambua ugumu wa mechi hiyo na watajitokeza kwa wingi kuweza kuisupport klabu yao, watajitokeza kwa wingi kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, kila kitu kinakaa bie kabisa. Na huyu ni Privadinho, kiongozi wa Young Africans, ni digital manager wa Young Africans, anadadavua juu ya ugumu wa mechi hiyo na umuhimu wake, lakini pia ameeleza kwamba endapo tu wachezaji wa Young Africans wataongeza effort, so yani wataongeza juhudi kuelekea katika mchezo huo, basi itakuwa ni moja kati ya mechi ambazo ni za kuvutia, itakuwa ni moja kati ya mechi ambayo watapata matokeo mazuri. Of course Young Africans recently wamekuwa na kiwango ambacho si cha kuridhisha sana, kiwango chao kime downfall, kimeshuka, na pengine ni kwa sababu ya kuchoka na mechi ambazo wamekuwa wakizicheza mara kwa mara Champions League. Wachezaji wengi wametumika within 3 seasons, wapo wachezaji kama kina Khalid Aucho, of course wakina Mudathir Yahya Bas, Stephen Magician left foot Aziz Ki na wachezaji wengi tu wazuri ambao Clatous Chota Chama, licha ya kwamba alikuwa Simba Sports Club, lakini pia ametumika kwa muda mrefu sana. So pengine ni wakati sahihi kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo Young Africans wanaweza wakaboost kikosi chao kwa kusajili wachezaji wengine ambao wenye uwezo wa hali ya juu. Yaani it's not like wachezaji waliokuwepo hawana uwezo, lakini tunazungumzia kuhusu ile.